Hujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii nimekuandalia kazi ya fasihi andishi na leo tunaangalia tamthilia Bembea Maisha. Katika tamthilia Bembea Maisha nimekuandalia mfano wa swali ambalo huuliza mitindo. Swali ambalo huja kama dondoo lakini linauliza mitindo. Mara nyingi tumezoea maswali ambayo yanauliza eleza muktadha wa dondoo, lakini wakati mwingine maswali hayo huweza yakaletwa, lakini wakati mwingine pia yanakosa kuletwa, kisha wanauliza tu mitindo na mambo mengine au sifa za wahusika. Kwa hivyo dondoo langu nimetoa katika ukurasa wa 19, ukurasa wa 18 kumradhi, ni onyesho la pili, onyesho la kwanza sehemu ya pili, onyesho la kwanza sehemu ya pili, ukurasa wa 18. Haya maneno ni ya Sara, inaanza hivi: kumbuka, Mrina haogopi nyuki. Kimya. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu. Mwanangu, usifanye hofu, nikujuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo eti, ipo siku haya yote yatapita. Kimya. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji, kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka. Kwa hivyo dondoo hili ama kauli hii ama kipande hiki nimekitoa katika onyesho la pili, onyesho la kwanza sehemu ya pili, ukurasa wa 18 wa diwani ya au tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo swali la A linasema chambua mitindo 7 iliyotumika katika kifungu hiki. Chambua mitindo 7 iliyotumika katika kifungu hiki. Kwa hivyo ukisoma haya makala utapata kuwa kuna mbinu rejeshi. Kwa sababu gani? Huyu mhusika anasema kuwa marehemu mamangu alizoea kutuambia. Kwa hivyo anakumbuka mambo ya kitambo ambayo alikuwa anaambiwa na marehemu mamake. Kwa hivyo kuna mbinu rejeshi, mamangu marehemu alizoea kutuambia. Kwa hivyo ukijibu swali kama hili unaandika tu chini mbinu rejeshi, kisha unapiga kistari kifupi, halafu unaonyesha hiyo mbinu rejeshi imejitokeza vipi. Kwa mfano unafaa kuonyesha hivi: mamangu marehemu alizoea kutuambia. Mtindo wa pili, kuna istiara. Kuna istiara. Istiara hii ni hukuingia katika bahari si yako. Kwa hivyo neno bahari imetumika kama istiara. Tatu, kuna methali. Hakuna refu lisilokuwa na ncha. Hakuna refu lisilokuwa na ncha. Pia kuna nidaa, matumizi ya nidaa. Yote yana kikomo eti. Ukiona mahali wametumia alama ya hisi, mara nyingi husema huwa tunapenda kuita alama ya mshangao, lakini alama ya hisi. Hiyo huonyesha kuwa kuna nidaa, kuna mtindo wa nidaa. Pia kuna taswira. Taswira ziko nyingi, kuna taswira oni, kuna taswira mwendo, kuna mnuso, lakini ni vizuri tu kuonyesha kuna taswira. Kwa hivyo mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka. Kwa hivyo kwa akili yako msomaji unaweza ona libasi yake ilivyokuwa imechakaa na kuchoka. Pia kuna tashbihi, anabaki safi kama theluji. Usafi wake unalinganishwa na theluji, anabaki safi kama theluji. Pia kuna kinaya, mkulima kuwa na nguo safi zilizopigwa pasi zikanyoka ni kinaya. Mkulima kuwa na nguo safi, hicho ni kinaya. Mkulima mara nyingi huwa na nguo chafu kwa sababu ya mchanga, ukulima ama kazi ya shambani. Mwisho kuna utabiri, ipo siku haya yote yatapita. Kuna mtindo wa kutabiri, ipo siku haya yote yatapita. Kwa hivyo hilo swali la mtindo linafaa kujibiwa namna hivyo.
Swali la ba, jadili sifa tano za msemewa wa maneno haya. Jadili sifa tano za msemewa maneno haya. Huyu mhusika anapoanza na kusema marehemu mamangu alizoea kutuambia, alikuwa anaambia nani? Huyo mtu alikuwa anaambiwa, ueleze sifa tano zake ama ueleze sifa zake kwa ujumla. Mtu ambaye alikuwa anasema maneno haya alikuwa Sara, na alikuwa anamwambia bintiye ambaye ni Neema. Kwa hivyo sifa za Neema, msemeo ni Neema. Kwa hivyo sifa zake ni, ya kwanza tunaona ni mwajibikaji. Tunaona kuwa anawasaidia wazazi wake kuwasomesha wanuna wake kwa kuwalipia karo. Pia ukisoma kitabu unapata kujua kuwa Neema alikuwa amewaajiria wazazi wake wafanyikazi ambao wangewasaidia kulipa, kufanya kazi za nyumbani, lakini mfanyikazi wa kwanza alitoweka. Wa pili, mwingine alilalamika kuwa malipo ni duni. Pia sifa ingine tunaweza ona kuwa ni mpevu wa kiakili, ni mpevu wa kiakili. Kwa hivyo unapata kuwa ana akili pevu na alikuwa bingwa katika masomo hadi akapata digrii 2. Na isitoshe pia alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Kwa hivyo tunaweza sema Neema ni mpevu wa akili. Pia ana makini ama ni makinifu. Anaweza kung'amua tabia za babake walipokuwa wachanga, anavyogombana na kulalamika. Kwa hivyo ni mwenye makinifu kwa sababu anakumbuka yale mambo ambayo yalifanyika wakati alikuwa mchanga, wakati babake alikuwa mlevi, yona wakati alikuwa mlevi, wakati alikuwa anagombana na kupiga-piga mamake ambaye ni Sara. Pia unapata kuwa ni mwenye huzuni, anakosa utulivu moyoni kutokana na ugonjwa wa mamake. Huo kukosa utulivu ndio unamfanya anamchukua mamake anampeleka hospitalini. Ni mwenye mapenzi, hana raha na amekuwa mwembamba kwa sababu ya ugonjwa wa mamake. Kwa hivyo yale mapenzi ambayo ako nayo kwa mamake ndio yanamfanya anakosa raha. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi, anampenda mamake sana. Pia ni karimu, ni mkarimu. Ana nia kutumia mshahara wake wote kwa matibabu ya mama yake. Anatumia mshahara wake wote hadi anafikia mahali anamuomba Bunju amsaidie ili aweze kumshughulikia mamake hospitalini. Pia Neema ni msomi, ana digrii 2 kutoka chuoni. Amesoma hadi chuo kikuu na ako na digrii 2, kwa hivyo ni msomi. Pia unapata ni mshawishi, amemshawishi mumewe amsaidie kumlipia mamake matibabu. Na baadaye anafanikiwa na mumewe anamwahidi kumsaidia iwapo atafanikiwa kupata hela kidogo. Pia unapata ni mwenye shukurani, Neema ni mwenye shukurani, anashukuru kwa kuwa Bunju alimuokoa kutokana na ajali iliyomwacha mahututi. Unakumbuka mtazamaji au msikilizaji, unapata kuwa Bunju alipatana na Neema wakati ambapo Neema alikuwa amepata ajali kwenye barabara na akampeleka hospitalini. Kwa hivyo Neema huwa anamshukuru Bunju kwa jambo hilo sana. Unapata kuwa Neema ana mlahaka mwema na uhusiano mwema na mfanyikazi wake Bella kupitia kwa mazungumzo yao marefu na ya kirafiki ambaye anazungumza na Bella, inaonyesha kuwa ni mwenye uhusiano mwema au mlahaka mwema. Swali la cha, jadili changamoto 5 alizopitia msemewa maneno haya. Msemeo tushajua ni Neema. Kwa hivyo ujadili changamoto 5 alizopitia. Changamoto zipi ambazo Neema alipitia? Changamoto ya kwanza, kukosa muda wa kutosha wa kuonana na mwanawe Lemi. Anaamka mapema kwenda kazini, Lemi akiwa amelala. Pia anarudi Lemi akiwa amelala. Kwa hivyo inakuwa vigumu kupatana na mtoto wake. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo Neema anapitia. Changamoto ya pili, kumpeleka mamake hospitalini, kumrejesha nyumbani, kukosa hela za kumshughulikia mamake. Inamlazimu kumwomba Bunju amsaidie, ambapo jambo hili linazua kutoelewana na mumewe. Bunju anamwambia kuwa pesa zake huwa amemwachia afanyie mambo yake, kwa hivyo hastahili amuombe pesa zingine, kwa sababu Bunju huwa anakidhi mahitaji ya nyumba yote na hakuna mahali ambapo pesa za Neema zinatumika. Kwa hivyo kumpeleka mamake hospitalini, kumrejesha nyumbani, kukosa hela za kumshughulikia, hiyo ni changamoto ya pili ambayo Neema anapitia. Changamoto nyingine ni kuwa Neema anapata changamoto ya kuwalipia dada zake karo. Dada zake ni Asna na Salome katika chuo kikuu, kwa sababu babake aliingia kwa mambo ya ulevi na akafutwa kazi. Yona alikuwa mwalimu, kwa hivyo alipozama kwa ulevi akafutwa kazi, ikakuwa jukumu la Neema kuwasomesha dada zake kwenye vyuo vikuu, Asna na Salome. Kwa hivyo hiyo pia ilikuwa changamoto. Kumbuka Neema alikuwa katika ndoa yake, anafaa kushughulikia maslahi ya watu wa ndoa yake. Changamoto ingine ni kuwa kushikiwa mkwaju na babake akiwa mchanga, jambo ambalo linamsumbua akilini hata akiwa mkubwa. Hata baada anakumbusha mamake namna babake alivyokuwa mkali. Hiyo pia ni changamoto. Pia aliwahi kupata ajali barabarani ambayo nusura ichukue maisha yake, akaokolewa na Bunju. Bunju akampeleka hospitalini, akamwitia flying doctors, wakampeleka hospitalini, akaokoa maisha yake. Hiyo pia ni changamoto ambayo amekumbwa nayo katika maisha yake. Neema pia amekuwa na wasiwasi na kudhoofika kiafya kutokana na maradhi ya mamake. Namna mamake anavyo gonjeka, anavyoshinda hospitalini, Neema pia anakuwa na hiyo shida kwa sababu alikuwa anampenda mamake sana. Kwa hivyo hiyo pia inafanya anadhoofika kiafya. Pia kukosa wakati wa kupeleka Lemi out. Kuna wakati wanagorofishana na mumewe Bunju kwa sababu ya nani atampeleka Lemi out. Kwa hivyo Neema ana changamoto ya kumpeleka mtoto wake out. Hiyo ni changamoto ambayo inamsumbua kiakili. Pia kuna changamoto za kitamaduni na mila kati yake na mumewe Bunju kuhusu Sara ambaye ni mamake kulala katika nyumba ya Bunju. Bunju anaona kuwa tendo hilo ni laana, huku Neema haoni tatizo lolote mamake kulala katika nyumba yao. Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto. Sara wakati alikuwa amekuja kwa minajili ya matibabu mjini, ilifaa wamtafutie mahali pa kulala ndio kesho yake aweze kurudi mashambani ama kijijini. Lakini sasa changamoto ilikuwa Neema alitaka Sara alale kwa nyumba yake, lakini Bunju akakataa. Na pia Sara mwenyewe akakataa, akasema kuwa mila haimruhusu kulala kwa nyumba ya Bunju ama kulala kwa chumba kimoja na mkwe au bwana ya mtoto wake, ya bintiye. Changamoto ingine ni kuwa kutonewa fahari na jamii alipokuwa mchanga kwa sababu ni mwanamke. Familia yake ilisimangwa hadi babaka akaingilia ulevi kisha kufutwa kazi. Kwa hivyo wakati Sara alipokuwa tasa, mamake Neema alipokuwa tasa, hakuwa na uwezo wa kupata watoto. Jamii ilimsimanga sana ye na mumewe. Lakini bado alipojaliwa na watoto wa kike ambao wa kwanza ni Neema, Asna na Salome, bado aliendelea kumsimanga kwa sababu hao ni watoto wa kike. Kwa hivyo hili ni changamoto ambalo hii ni changamoto ambayo inamkumba Naomi kwa sana. Mwisho kuna migogoro kati yake na mumewe kuhusu Lemi anavyofanya darasani katika mitihani yake. Bunju anaona kuwa Neema anamdekeza Lemi. Neema anafurahia matokeo ya Lemi kwa sababu Lemi ameongeza alama. Lakini Bunju anataka Lemi akuwe na nambari mzuri, aibuke katika nafasi mzuri. Kwa hivyo kuna kutosikilizana hapo. Bunju anataka nambari mzuri, labda akuwe nambari 1, nambari 2, lakini alama zikuwe chini, ilhali Neema anafurahia kwa sababu Lemi ameongeza alama hata kama nambari ni si mzuri. Swali la nne, swali la da, jadili changamoto tano alizopitia msemaji wa maneno haya. Kwa hivyo msemaji wa maneno haya ni Sara. Tuangalie changamoto ambazo Sara alipitia. Kwanza ni maradhi. Onyesho linapoanza, sehemu ya kwanza, ukurasa wa kwanza, tunapata kuwa anameza vidonge vya dawa na kuketi kochini. Tunapata hiyo taswira Yona anapoingia, anapotoka matembezi na kuanza kuuliza kama chumba kinafuka moshi au hapana. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ni maradhi. Changamoto ya pili ni kukejeliwa na kusutwa kwa kukosa watoto kwa muda mrefu. Yona na Sara wanakosa watoto kwa muda mrefu, alafu wanakejeliwa na kusutwa na wanajamii. Tatu, kuna kupigwa na mumewe.
Yona anaposutwa na wanajamii, familia yake inaposutwa na wanajamii, anaingia kwa ulevi ili apunguze yale mawazo, na anapoingia kwa ulevi anafutwa kazi, na pia hiyo inasababisha kuanza kumpiga mkewe kila uchao. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo Sara anapitia, kupigwa na Yona kipigo cha mbwa kila siku. Changamoto ingine ambayo Sara anapitia ni kumjukumisha bintiye mzigo mkubwa wa matibabu. Wakati Neema anamchukua kutoka kijijini anampeleka mjini kwenye hospitali, kisha anamrudisha na kumshughulikia mambo haya yote. Kwa hivyo anaona kuwa anamjukumisha bintiye sana na mzigo mkubwa wa matibabu. Hiyo pia ni changamoto ambayo anapitia. Pia kuishi na mume mlevi. Sara anavumilia kuishi na Yona mpaka wakati alivyoamua kubadilika. Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto, kukaa na mtu mlevi ambaye anakupiga kila uchao. Pia kuna majukumu ya kumpikia mumewe huku akiwa mgonjwa. Yona anapotoka katika matembezi, anapotoka katika vikao vyake na wazee wa kijiji kina Luka na Beni, anarudi anapata nyumba haifuki moshi, na anajua vizuri kuwa aliacha mkewe akiwa mgonjwa. Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto ambayo inamkumba Sara, kutaka mumeo kutaka mpikie ili hali yeye ni mgonjwa. Swali la A, tambua toni inayojitokeza katika kifungu hiki. Toni, kuna toni ya kuhimiza. Mwanangu usifanye hofu. Sara anamhimiza Neema. Toni ya kuhimiza. Pia kuna toni ya tumaini. Ipo siku haya yote yatapita. Kwa hivyo anampa mwanawe matumaini kuwa ipo siku haya yote yatapita. Swali la F, tambua umuhimu wa toni katika kifungu hiki. Kwa hivyo hiyo toni ina umuhimu gani? Kwanza, kuonyesha changamoto anayopitia mnenewa. Mnenewa ni Neema. Kuonyesha changamoto ambaye anapitia. Hiyo toni ya kumhimiza na kumpea matumaini inaonyesha kuwa mnenewa ambaye ni Neema anapitia changamoto katika maisha. Pia toni inatumika kuonyesha moyo wa kujali wa mnenaji. Mnenaji ni Sara. Hiyo toni imejaribu kutuonyesha kuwa ana roho ya kujali, anajali mwanawe ama bintiye ambaye ni Neema. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji wangu, shukran sufufu kwa kuandamana nami kutoka mwanzo hadi saa hizi. Nasema shukran, endelea kutegea kwenye chaneli hii. Kuna mambo mengine mazuri, kuna maswali kutoka kwa hadithi fupi ama Mapambazuko ya Machweo, kuna maswali na majibu kutoka kwa riwaya ya Nguu za Jadi, kuna maswali ya ushairi, kuna pia matumizi ya lugha na aina aina za insha ambazo ziko jikoni zinashughulikiwa vilivyo. Endelea kutegea tegea. Katika kipindi kijacho tutaonana na tutashughulikia mambo mengi zaidi. Shukran. Na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe na uweze kubonyeza hiyo kengele ili wakati wowote ninapoweka video yoyote kuhusu kazi za Kiswahili uwe wa kwanza kuzipata. Kwa hivyo nakusihi mtazamaji, hakuna malipo mengine hapa, hakuna kitu nalipishwa, ni kuweza tu kusubscribe na kuweza kuweka hiyo kengele na labda kuacha ujumbe mfupi kama kazi ni shwari au si shwari. Na ukiwa na swali pia kuhusu lugha, kuhusu jambo lolote lile kwa Kiswahili, bila shaka unaruhusiwa kuweka kwenye ujumbe mfupi hapo chini. Shukran na Mola aendelee kukulinda.